Jemedari.
Kakaangu binamu huyu unajua.
Kaka binamu.
Eh,
Kaka
Ni kweli.
binamu huyu.
binamu ndio ikoje?
Na binamu binamu
Ni nyama ya hamu.
Unajua jemedari wa kusini.
sheria inaruhusu.
Lolote linaweza likatokea
Unajua jemedari ni wa kusini kama mimi.
Mhm.
Eh, kwa huyu Makonde mwenzangu.
So
kabisa.
Kwa alafu pia tuna undugu ndani yake. Kwa kuna vitu vinakuwa haviwezi kutendeka.
Wa ubinamu.
Mtoto wa shangazi yangu.
Ah. Mimi nilijua kuna mahali unataka kwenda.
Ah ah.
Maana wewe
No, mtoto wa shangazi yangu anaruhusiwa.
Si binamu. Sasa kama binamu popote wanaweza wakaenda.
Anaruhusiwa kabisa.
Jemedari alikuwa ananipigia story juzi bwana, nikagundua Jemedari ni mwadilifu sana.
Ehe.
Sana sana.
Moja kitu Jemedari aliniambia, akasema katika vitu vyote ambavyo wanaume tunaweza tukavifanya, yani ni kosa kubwa sana mwanaume ile eneo unaloishi Swebe, unakaa Kinondoni mtaa pale barazani, una mke na familia na watoto, ushakaa muda mrefu sana pale, wanakujua.
Niko barazani. Ndio.
Afu mkeo anapita labda na mumeo ndio wewe mwapita, lakini mtu akikuangalia kwa mume gani?
Kwa kipi?
Mwanaume hajatulia, malaya kama nini, yule binti wa fulani kapita naye, mpangaji mwenzie mama nani, umeelewa eh?
Ndio, ndio, ndio.
Ni kitu ambacho kinamtukanisha mkeo.
Kweli, kweli.
Ehe, jambo ambalo wanaume wengi hawalizingatii.
Hawalijui.
Hawalizingatii.
Hatulizingatii wanaume, lakini pia wakati mwingine sisi waga tunatafuta kutengeneza heshima. Huyu anayesema yule anamchafua mkewe, yeye mwenyewe ana kiu. Sasa unavyofikiria inakuwa ujinga uko wapi hapo?
Unajua unapenda kutetea ujinga eh? Yaani kuna muda unaniudhi, nilijua nitakuja hizi siku mbili kabadilika.
Ana ujinga mwingi sana.
Upi hapo?
Mnyoshe leo, mnyoshe.
Atamnyosha nani? Huyu
Kweli nakwambia wewe leo hii unatembea na mpangaji mwenzio, nyamaza, nyamaza.
kwanza huwa unaongea kwa adabu, kuna binamu yako hapo.
Unatembea na mpangaji mwenzio pembeni, mpangaji wa mke wako pembeni. Unahisi yule atamheshimu mkeo? Ni kumkutanisha mkeo. Ngoja nikupe mfano hai. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anatukanwa na mke wa mwanaume wake. Unajua alichomjibu? Alimwambia, huna tusi la kunitukana, unanitukanaje wakati mimi najua mpaka kitanda chako unatandikaje? Hujamtukana mke wako wewe?
Sasa kutandika kitanda tu si? Kwa nini mnapenda kuyakuza maneno nyinyi jamani?
Wewe
Hilo nalo tu sio kutandika kitanda.
sasa mkeo si uko Mwanza?
Wewe kama utandiki kitanda chako wewe.
Ah, nisikilize, mkeo si uko Mwanza?
Ndio, ndio.
Sawa, chukua mwanamke ingiza chumbani kwako.
Siingizi unanilazimisha.
Ah ah.
Ngoja.
Sitaki.
Alafu Sofia kajinadi sasa hivi.
Kajinadi, sura mgeni mpya, mwingize chumbani
Anatafuta mgeni mpya.
Kwani lazima niende nyumbani?
kwako.
Umeona?
Nyi vipi mbona mnataka kunipangia na location?
Kwa nini umpeleke nyumbani?
Sasa tuko na Jemedari.
Jemedari karibu sana bwana.
Huyu ni mwanaume wa shoka.
Ndio.
Tunaomba uongee na huyu mwanaume kisheti huyu.
Ndio. Ndio.
Mtu mzima kileja.
Ajielewi.
Jemedari anajua.
Swebe Santana wewe bwana.
Jana na leo.
Anatetea vitu vya ajabu ajabu.
Uhondo.
Tuko na Jemedari. Jemedari yuko pale kwenye Sport Headquarter.
Ya.
Anaunguruma pale, anakupa mipango mikakati, uchambuzi wa kina wa masuala ya sports.
Mchambuzi. Ndio.
Mimi siko kwenye sport vizuri. Hivi wiki hii kuna jambo gani zito zito kwenye ulimwengu wa michezo?
Wiki hii hakuna jambo kubwa sana isipokuwa kuna mechi hizi ambazo zinafanya maamuzi. Kwa hiyo kwa mfano kwenye ligi yetu hapa Young Africa wanapambana kwa walau nafasi ya pili. Leo wanacheza na Mtibwa ambayo wameshawahi kuwa bingwa wa Tanzania bara mara mbili mfululizo mwaka 99 na mwaka 2000, lakini mwaka huu kuna timu sita timu nne zinashuka moja kwa moja, alafu baadaye timu mbili zinaenda kwenye playoff. Kwa hiyo Mtibwa wako kwenye nafasi mbaya, wanaweza wakaingia kwenye mzozo wa kuteremka daraja. Kwa hiyo mabingwa wa nchi wa zamani wanaweza kuingia kwenye mzozo, more especially leo kama watapoteza na Young Africa itakuwa kitu kikubwa sana kwao.
Okay.
Wana points 41, wamebakiza michezo miwili, na yenye timu zenye points 41 ni 4 kwenye nafasi hiyo hiyo. Chini yao kuna 40 alafu kuna 39. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, lakini nje ya Tanzania pia ligi ya Uingereza iko katika inakwenda na yenyewe mwishoni.
Ukingoni.
Jana Mtanzania Mbwana Samatta klabu yake imeweza kujikongoja kutoka nafasi ya tatu kutoka chini, iko ya nne kutoka chini sasa. Wamepata ushindi wakiwafunga Arsenal ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri, walitoka kuwafunga Man City juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo kwa nafasi nzuri, lakini jana wamepotea Mbwana kidogo na sisi wa Tanzania walau msimu ujao pia tumuone tena akicheza. Real Madrid wamekuwa mabingwa, wamechukua kikombe hapa mwishoni mwa mwezi wiki iliyopita, na bado mechi hizi zinaendelea.
Okay.
Leo Chelsea wanacheza na Liverpool mabingwa wapya, na Liverpool leo ndio siku yao ambayo wamechagua kupewa kikombe katika kiwanja cha Anfield.
Okay. Unajua mbwana akichezaga kwenye timu yake ile, na si wa Tanzania tunakuwa tuko uwanjani.
Yes, tunasherehekea.
Yaani anatuwakilisha. Tunacheza wote.
Unajua tulikuwa hatujawahi kupata mtu anacheza kariba ya ligi kubwa tano bora Ulaya.
Kabisa.
Tumempata leo, alafu akicheza kwa kipindi kidogo hivi, manake akiteremka daraja Aston Villa anashuka nayo, anakwenda kucheza Championship. Na sisi tunatamani tuwe kwenye ramani kidogo, walau tumuone walau msimu mzima, msimu ujao na sisi tuone inakuwaje.
Akae kae. Akae. Ndio. Sawa basi, huyu ndio Jemedari ambapo kule unampata zaidi. Hapa tu sisi tulitaka kujua mawili matatu. Hapa tunaongea maisha, tunaongelea boss mama, tunaongelea super dada wa kazi. Juzi ulinipa dondoo fulani ambazo nikasema uje ukae hapa na huyu mwanaume umueleweshe vitu vinavyokwenda kwa wanaume wanaume wa shoka.
Ah, mimi mwanaume simuelewi.
Kwa nini mtu utembee na dada wa kazi?
Yeah.
Tukasema kwamba wewe ukaniambia wakati mwingine dada wa kazi anaweza akakutoa kwenye reli. Inabidi uwe very smart kuona na ukasema mama huyu mimi sielewi. Hebu atupishe kidogo hapa ndani maana mambo yanaweza yasiwe mambo. Ulizungumza with experience, sasa leo tunakukaribisha.
Kwanza wakati mwingine unapaswa kuwa na nikisema moyo wa kiume ni wanaofanya pia ni sehemu ya moyo wa kiume. Kwa hiyo unapaswa kuwa na moyo mgumu kidogo ili kuyaendea mambo kama ya kuyaendea mambo kinyume na vile watu wengine wanavyotaka yawe,
Kuto kujiendekeza.
Wewe umefundwa, wewe umefundwa, umefundika.
kwa sababu vishawishi vipo. Ukti hapa anajua jinsi Nabii Yusuf alivyojaribiwa, lakini aliyashinda majaribu.
Mm. Naam.
Mimi sisemi mimi niko level hiyo, wala level hiyo mimi sina kabisa, isipokuwa kuna aina fulani ya maisha mtu unajichagulia, ukajiwekea mipaka, ukasema no, hiki kinaweza kwenda hivi na hiki kinaweza kwenda hivi, na bado maisha yakaenda
Mbali sana huko. Mm.
Yakaendelea.
vizuri. Kwa hiyo mimi of course sisi tulianzia mbali, haikuja tu kwa bahati mbaya. Tumeishi sisi na wafanyakazi tukiwa nyumbani kwetu, japo katika maisha ya wastani sana. Mama yangu mimi almarhum, Mwenyezi Mungu amrehemu, yes, alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Mtwara mjini, amefundisha shule kadhaa.
Mama mzazi.
Mimi mwenyewe amewahi kunifundisha, tena anafundisha na darasa ambayo mimi nasoma. Kwa hiyo akiwa darasani anakuwa mwalimu na akiwa nyumbani anakuwa mama.
Mm. Mama.
Tena anakupa vitabu, tangulia navyo, ukifika kule fimbo zinaendelea kama zinavyokwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha alikuwa anajaribu kututengenezea. Kuna wakati alimchukua, hatuwezi kusema yule alikuwa mfanyakazi as such, lakini mwanafunzi alikuwa anamfundisha, lakini akaona jinsi maisha yalivyokuwa kwake ni magumu, akaona ili kumsaidia aje aishi naye pale nyumbani, awe anasaidia na kazi, walau anaweza kumnunulia na uniform.
Magumu. Mm. Mm.
Unajua ana sababu pia ya kumnunulia uniform hivyo, na apate maisha fulani hivi.
Mm.
Na tulikuwa tukae naye mbali sana. Marehemu yule dada anaitwa Vicky, tunakaa naye nyumbani kwetu, akatujenga kuona kama yule ni sehemu ya sisi katika maturity.
Mm. Sehemu ya familia.
Vijana, unajua Mtwara mjini pale bado vijana tuna nguvu kidogo, lakini na tumeletewa mtu ndani, na sio kama alikuwa mbaya, alikuwa
Mm. Mm. Mm.
Chuma.
Mashallah.
yuko barabara, lakini akatujenga kuona kwamba huyu ni sehemu ya sisi.
Mm.
Kama dada yetu, tuko na dada zetu wengine, Sakina, Lulu, Hadija walikuwepo. Kwa hiyo yule, yes, na yeye tukamweka kwenye hiyo hesabu.
Unavyomuona dada yako na kama dada yako.
Na kusema kweli hata watu waishawahi kutuuliza ulizo kina kucheza kwa vipi nyinyi? Lakini tunasema haiwezekani hiyo kitu. Kuna dada mwingine alikuja mkubwa anaitwa Fatuma, tukakaa naye pale, tukajenga hayo mazingira ya kuona kwamba huyu ni sehemu ya sisi.
Mm.
Unarudi shule mchana, shule unakuta pale kakutengenezea mipango hivyo ya kuungaunga, mnapiga, siku nyingine hamna, lakini mnapiga wote, yani anakuwa sehemu ya wewe. Kwa hiyo ile mimi imenijenga kidogo kuona kwamba wafanyakazi ni sehemu ya familia yangu.
Ya familia.
Hapa leo ambapo mimi naishi nikiwa naweza kusema bana, tafuta mfanyakazi akusaidie kazi, yeye namuhesabu kama mtoto
Mm. Mm. Wewe ni
Wa
wa familia.
baba pale
familia.
Mimi anabaki kuwa huyu, naona ni haramu kwangu, haiwezi tena kuwa halali kwa sababu tulishapata huo mwongozo kutoka huko nyuma.
nyumbani.
Kwa hiyo ndio na maisha ambayo nimekuwa nikiishi nayo. Nimepata majaribu wakati fulani kwa kama majumba sita, sasa hivi naishi Majohe.
Mm.
Pale majumba sita pale na wife, tukawa tumepata mtoto wetu Obasam, akapata mfanyakazi. Tena alitokana na kwenye kutafuta, mimi sihusiki kabisa kwenye kutafuta mfanyakazi. Iwe anapata kutoka ndugu zangu, iwe anapata kutoka ndugu zake yeye, vyanzo vyake yeye mwenyewe, lakini atatafuta yeye, mimi sihusiki naye.
Ni yeye mwenyewe.
Anakuwa bosi wao yeye. Na yule nadhani kama nakumbuka sawa sawa, toka Kigamboni na alimpata kupitia shangazi yangu mimi.
Mhm.
Akampata akaletwa pale, lakini kulikuwa na vitu vinaendelea pale baadaye, baada ya kuzoea, mimi nikawa kama sivielewi hivi, kama huyu tena vipi?
Mm. Super dada wa kazi huyo.
Vitu gani?
Unaanza kuona picha tofauti. Wife lakini kwa anaamka asubuhi pale ni majumba sita tu pale, yeye anatembea tu anakwenda airport, anafanya kazi pale airport. Kwa hiyo naenda nikirudi ndio yule mfanyakazi anaanza pilika pilika, na that time by then nilikuwa nakaa kwenye chumba tu na sebule na mfanyakazi sasa pale akifika ndo anaanza shughuli zake za ndani pale za
Za usafi.
Ndio muda wa usafi huo ukirudi sasa.
usafi, ndo mimi nikirudi tena na chai tena ndo inatengenezwa pale, yani mimi na yeye tunywe wakati tuko pamoja hivi, yani yeye hapo mimi hapa. Sasa nikaanza kuwa najiuliza why, kwamba yani nikienda mbona mimi natumia muda, inawezekana angeweza kufanya mambo haya kabla mimi sijafika au nikiondoka. Kwa nini mimi nikienda kuoga hivi nikirudi ndo pilika sasa hapa ndo zinakuwa nyingi na chai tena natengenezewa na yeye ya kwake, yani tunakunywa kwa pamoja, yani kama hivi mimi na wewe tunavyoangaliana hivi.
Mnakaa wote mezani.
Dada huyo.
Nikaanza kupata wasiwasi sasa mimi machinga mambo nayajua mimi.
Au hakuwa na maana hiyo, wewe tu.
No, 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 no. Hiyo ni that is one.
Tego hilo.
Na kitu cha pili kilichokuwa kina hii shughuli pilika pilika zinafanyika. Yule dada ni msichana, alikuwa sio kwamba mdogo, alikuwa ni mdada, alafu amevaa kanga moja, yuko pale, can you imagine, ndo time hiyo ya kupiga deki, ya kufanya shughuli zingine.
Ni mdada. Na kanga yake moja.
Mi niko pale nikawa nasema, ah bwana, si mitihani hii.
Eti. Eti.
Hapa iko namna hapa.
Kwenye akili za kiume nikajiongeza, nikaona huyu hapa mfai. Kwa hiyo aliporudi bosi wake, nilivyoiona ile hali kama wiki hivi, nikaona huyu, yes, nikaona huyu pamemshinda hapa.
Ulivumilia wiki nzima eh?
Kwa hiyo alipokuja bosi wake sema kama bana, hebu zungumza na mfanyakazi wako, nadhani hapawezi hapa, na katika hanijui mimi utaratibu wangu, anafanya moja mbili tatu wakati wewe haupo. Na bosi wake kwa sababu ni mkali, yani siku ya pili tu mizigo yake akatembea.
Akasepeshwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hakutaka hata maelezo ya dada ni nini.
kwamba ano alifikishia tu na nikasikia bwato huko, nikajua tayari shughuli
Kimewaka.
Kumekucha.
tena kumesha kucha, kwa kwamba bana wewe mume wangu mimi hajaribiwi, humjui, basi kama maneno mengi. Na siku ya pili dada kusema kweli akaondoka, na haikuwa yeye tu, aliwahi kuja mmoja mwingine kutoka maeneo ya Kinondoni.
Akafungasha.
Mimi nilipomuona siku ya kwanza tu nikamuuliza, wewe umempata wapi? Akanambia mama, si mama yake amepewa sio na jirani gani sio. Yani ni mkimuona yani ni machepele yani.
Tayari kashachangamka.
Unaona wa moto moto.
Nikasema huyu analeta watu anawatoa wapi? Kwa sababu mimi sikuwa sehemu. Yani yule nadhani hata mwezi ya kumaliza. Hata mwezi wa kumaliza, na mimi nina utaratibu wangu. Mimi huenda ikawa nakosea. Kuna emergencies zinatokea, lakini mimi sichukuage namba ya mfanyakazi wala mfanyakazi huwa sipendi achukue namba yangu.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Kama kuna emergency zingine zote wacha zipitie kwa bosi wake, kwa sababu pia mara nyingine ni unajua na mtu unaishi naye. Mimi naishi na mke wangu ambaye namjua. Tumekutana shule, sio wa jana, sio wa juzi. Hapo kati tulisha kila mtu akaingia mtaa wake, tukaja kukutana tena kwenye maisha baada ya maisha fulani ya shule. Yeye alikuwa baba yake ni mkuu wa magereza Lindi pale. Na mimi nimeenda shule, baba yake akahamishwa, tukakutania shule Lindi Seko. Kwa hiyo yeye akaenda na maisha yake na mimi nikaenda na maisha yangu.
Mkaja kutana tena.
Tukaja tukakutana tena. Kwa hiyo sio mtu namjua.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hiyo nikaona huyu bana huyu kuna maisha ambayo hayawezi. Kwa hiyo nikamwambia yule bana huyu atakusumbua pia. Na ni kweli baada ya wakati fulani hivi yule dada kwanza alijaribu kunitega, watoto wa mjini wanasema. Siku mbili tatu tu.
Kukutega.
Muona mara leo naye kaja na kanga moja, mara kesho kama bana huyu kama yule akafukuzwa.
Kanga zinadondoka.
Yes, kanga zinamdondoka. Ashiki vizuri, yani yeye akija kanga imefungwa, alafu
Inaanguka yenyewe.
Jemedali.
lakini sio tumefungwa, imevutwa iko juu kabisa. Huku chini miguu inaonekana kuanzia juu ya goti hapa.
Jemedali.
Alafu ukiangalia mashallah.
Unaona supu supu za hapa hivi.
Nilichogundua jemedali, wewe kile kisa cha Nabii Yusufu kimekukaa.
Moga.
Kimekukaa kabisa kichwani.
Kwa hiyo
Yaani una Mungu unatembea naye na mtume wake.
kusema kweli kwenye issue ya wafanyakazi, mimi hiyo imenikaa. Nikamwambia tu bosi wake bana huyu ana matatizo na kweli in a week time siku moja nimekaa nikapata message. Message hivi kaisoma, kapiga simu. Yani yeye alipiga simu lakini nilipopokea ikakatwa, nikapiga mimi, mtu akanambia oh, demu wako sijui huku sijui anakutaka, sijui Sofia, sijui nani, sijui Fatuma.
Sofia huyo.
Sehemu gani Kinondoni?
Sofia.
Mimi nikaacha hivyo hivyo. Lakini kumbe wife naye alikuwa kashatumiwa message hivyo za maneno maneno na nini. Fika nyumbani kwangu zogo. Ah, vipi? Kasikiliza, oh, basi na mimi nina message hii the same number. Kwa hiyo akaangalia, kama lakini huyu hawezi kuwa yule mtoto aliondoka yule hivi na ulimuondoa kwa vurugu vurugu zile.
Yule Sofia.
Ah, akafikiri ni kweli. Akaenda kweli kwa mama yake, wakatafuta wakajua ni yeye. Kwa hiyo ikaishia hivyo kwamba kumbe ni yeye na alikuwa anajaribu kutaka kugombanisha.
Mm.
Na ukweli ndio maana, kwa sababu katika moja ya sababu kwamba mimi sichukui kabisa namba ya simu ya msichana wa kazi wala misitoi. Na siku moja unajua pia nisema namfahamu mke wangu. Siku moja hivi tunatoka, yeye katangulia alfajiri, mimi natoka.
Mm.
Natoka yeye na gari mvumvua hivi, mimi natoka gari yangu side mirrors zile ya bonyeza ifunguke ikaishia nusu.
Mm.
Ah, sasa anafungua geti mfanyakazi na yeye kashatoka tayari. Na ukitoka tu getini kwetu barabara inapita mbele tu. Kwa kaenda kasimama, aona huyu jamaa mbona gari haitoki?
Mm.
Kumbe nilikuwa na najua kioo cha upande wa pili.
Unaongea na dada.
Namwambia dada kwamba nitabonyeza vioo vitarudi ndani. Nitakapobonyeza tena kisaidie kipush kioo cha upande wa pili kule. Kwa hiyo akaenda akakipush, nikatoka njiani huko na alfajiri, mke wangu kwa naenda alfajiri na mimi nilikuwa nawahi alfajiri pia kazini kabla sijaja hapa. Ah, kasimama bwana vipi? Ikawa tena zogo. Mbona unaongea mfanya kazi dakika zote hizo? Sio nini? Ah bwana.
Asubuhi yote.
Iko hivi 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 hivi. Acha mimi niende tutazungumza baadaye. Kwa hiyo mara nyingine pia ukijua na mtu unayeishi naye inakusaidia.
Mm. Unapunguza matatizo.
Yep, na ndio maana kwa pia nimemweka huru mke wangu ili aishi maisha tunaoishi, tunaishi Uswahilini.
Mm.
Tunaishi kama nyumba sita hapo Uswahilini, nakaa kule Majohe Uswahilini. Kwa hiyo mara nyingine unapunguza mihemko, stress kwa mke wako, kwa sababu ana hakika ya kwamba maeneo utakayoishi yani yeye atajihisi kwamba mimi ndo mke wa fulani, ndo yule ndo mume wangu, ndo mimi tu.
Stress. Mm. Mm. Unamuheshimisha.
Unampa heshima hiyo Uswahilini bana.
Mm. Mm.
Kuna mambo mengi yanaendelea. Sisi mimi mtoto wa Kiswahili nimeishi huko Uswahilini tu. Nimekaa mwenyewe bachelor mtoto kwa Azizi Ali sijui huko.
Mm.
Kwa hiyo najua maisha ya Uswahilini.
Ya Uswahilini.
Kwa hiyo
Yaani maana kwamba mume unaweza muheshimisha mkeo katika mazingira unayoishi au ukamtukanisha, ukamdharaulisha.
yes, kwa hiyo unaamua kutengeneza maisha ambayo apart from wafanyakazi, kwa maisha haya tunayoishi haya pia mke wako apate thamani,
Mm.
Nguvu.
kwamba anajiona kwamba yes, akitoka akisema mimi ni mke wa fulani, yeye ajulikane kwamba kweli huyu ni mke wa fulani.
Mke wa fulani.
Sio anasema kuna sasa hivi kuna mavikao ya wanawake, sio kuna kikoba, sio nini, akienda watu wote wanaona una lolote.
Mm. Wanamcheka.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nashukuru.
Kwa mume gani? Mume mwenyewe swebe yule kamaliza mtaa hapa.
Nashukuru pia na mimi kwa kuweka mazingira hayo unamfanya na yeye pia aweke. Sisi sote pia ni binadamu, na yeye ni binadamu katika mazingira hayo hayo, na yeye anaweza kashawishika.
Anatamba. Mwache mkeo atambe.
Binadamu wote wanashawishika.
Asante.
Mm.
Sasa kama akiona kama unaweka heshima, na yeye pia anaweza akakuwekea heshima.
Atakuwekea heshima.
Mm.
Sisemi, unajua kila mtu ana akili yake, kila mtu ana uwezo wake wa kustahimili mambo. Wanawake pia ni binadamu, wanashawishika kama
Mm.
Asante jemedari.
wanavyoshawishika binadamu wengine.
Ndiyo.
Isipokuwa kwenye mazingira ya sisi ya Kiafrika tumejijengea tu kwamba mwanamke yeye hawezi kusema ameshawishika
Wanaume ndio mnashawishika.
Mm.
mpaka ajipendekeze pendekeze hivi, lakini wenzetu wanaweza kusema bana amekupenda.
Amejipeleka mwenyewe.
Kwa hiyo kama tukiamini kwamba sisi wote ni binadamu na tunashawishika, ukitengeneza hayo mazingira, hata yeye akishawishika anaona lakini mwenzangu anatengeneza mazingira na wewe kidogo ya kukuheshimu.
Ananiheshimu.
What if wewe unamheshimu alafu yeye unasikia ametembea na mtu mwingine, yani mtaani, au ametembea na houseboy.
Au ametembea na houseboy
Kuna watu wanakuja nyumbani kwetu, sio wote, inawezekana wanakuja hata ndugu zako.
Anaenda kwao.
Kwa hiyo kama ukitembea na house girl, anaweza pia akashindwa kukuamini hata kwa ndugu zake.
Mm.
Wanaweza kuja ndugu zake, inakuwaje?
Mm. Mdogo wake wa kike hapo.
Yes, na mimi mke wangu alikuwa na mdogo wake wa kike alomfuata, alifariki kwa ujauzito, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini yuko mwingine aliolewa yuko pale, lakini yuko mwingine mkubwa. Kwa hiyo wako wakubwa na wako ndugu zake wa mjomba nani, wanakuja wanaishi pale very comfortable, wanajua kabisa, na yeye anaamini wako safe kwa sababu
Mm. Mm.
ya mume aliye nayo.
tabia ya mtu anayeishi naye kwamba bana huyu kwa mazingira haya yanaweza yakawa.
Ya mume. Kama anamuona swebe anavyopita na
Na mimi nimewahi, sitaji jina, nimewahi kuishi pia na shemeji yangu mmoja. Tunaangalia mpira tena night, na akawa anakuja amevaa kanga moja au kitenge, naambia dada yake no no no, mwambie huyu tukiwa tunaangalia mpira avae vizuri.
akaje sawa.
Avae jeans maskini.
Sababu mimi bado nabaki kuwa mwanaume.
Naweza nikateleza.
Nabaki kuwa mwanaume. Usiku mkubwa saa 4 saa 5 anapenda mpira, tunaangalia mpira wote mimi na yeye, amevaa kanga moja, nikiona ndo mke wangu Kwa hiyo
Kapiga kipensi.
Lakini
vitu kama hivyo wasema no, hebu mwache angalie. Na wakati ule tulikuwa tunaangalia mpira wote sebuleni, sio sasa ambao kidogo Mwenyezi Mungu ameongeza heri.
Mm. Mm.
Hata nikiona vitu vya ovyo hivyo naingia chumbani, naenda kukaa zangu chumbani na naangalia.
Una chumbani? Kwenye TV ya chumbani.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mitihani, lakini pia majirani.
Mm.
Mike kupata mtihani mkubwa na jirani pia.
Mm.
Siku moja hivi narudi nakuta fungua mlango wangu, nikaa Uswahilini pale pale Majumba Sita, nakuta kama kuna kikaratasi hivi. Kwa na pikipiki siku zile nikaigiza pikipiki ndani, fungua pale kwenye mlango pembeni kabisa mlango, kachomoa hivi karatasi kina maelezo. Na unajua tulikuwa tayari ni nyumba ya pili tu, na yule dada alikuwa na mtoto wa kiume, na mke wangu unajua pale alikuwa ametoka yuko kwao Banana pale, na ni pale Majumba Sita, ni mwendo wa kutembea tu.
Mm. Mhm.
Pale sio mbaya.
Alikuwa kule kwa sababu alikuwa anajisikilizia kutaka kujifungua mtoto wetu wa kwanza Oba Sam.
Okay.
Kwa hiyo sasa nafikiri na yeye akatumia. Sasa siku moja nimetoka hivi, kwa naenda tu sehemu, tumetoka mazoezini, nikaenda kwenye mechi Ukonga kule.
Mhm.
Akanikuta akaomba msaada tu. Na kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana lakini hatujazoeana.
Mm.
Pale baada ya chumba mlango wetu kulikuwa na mlango dada mwingine anakaa na yeye ndio alikuwa anakuja sana pale Uswahilini unajua.
Mm.
Anafuata anakaa naye yule. Kwa hiyo akaomba, kaka samahani.
Dada jirani huyo.
Nikasimama akanielezea kwamba ana tatizo, mwanae hajaenda shule, ana wiki nzima ni kindergarten tu, anadaiwa hivi hivi hivi, akipata pesa atarejesha.
Mm.
Naona hakuna shida.
Mm.
Nikaingia ndani karibu na 20,000 alikuwa anaitaka, nikampa.
Mm.
Nikaendelea. Kwa hiyo siku hiyo nimerudi usiku hivi baada ya nimetoka sorry kazini, nikaenda kwa wife nikamwangalia wakati narudi, nika pikipiki ndani, ndio naocha kimessage kama kimessage pembeni hivi kwenye kona ya mlango. Chukua hivi chini, kisoma hivi karatasi, kajiandika pale mimi mama fulani, kaona sawa, nikaiweka kwenye wallet. Sasa nikawa nafikiria kinachompelekea ni nini? Ile 20,000 aliyokopa, alafu kipindi hiki bado mke wangu hajajifungua, message hii nikipeleka kule, najua wanawake ukishakuwa ni pressure inakuwa kubwa na nini, nikawa naona kama haitaleta picha nzuri bado.
Mm.
Nikafikiria pia kugombanisha, unajua inaweza ikatokea vurugu. Nikaona bana, anyway wacha niiweke tu, nikatunza. Basi siku moja nikakutana naye nikamwambia bana, nipata message yako, lakini kama issue ilikuwa, aliandika na namba ujue ya simu.
Namba yake ya simu.
Yes. Kama issue ilikuwa ni ile pesa, mbona mimi sikuwa na shida nayo?
Kale kamsaada ketu kale.
Ile tena mimi mpaka nakupa, niliamini kwamba mara chache sana, kwa sababu kwanza uli struggle kuipata.
Mm.
Siku na unajua yeye ndo alikuwa steering kwenye nyumba yao, kwa sababu alikuwa amepanga, afu anakaa na mama yake mzazi, alafu mama hana kazi na yeye hana kazi.
Mm.
Mimi nikaamini kwamba huyu katika hali ya kawaida ni kama vile nimetoa sadaka. Kwa wala sikuwa nimeiweka mategemeo kwamba itarudi.
Mm. Atarudisha.
Niko najua huyu anyway, wacha nimsaidie, na namsaidia kama is serious, ni mtoto wa kiume ambaye anaweza kuja kumsaidia mama yake baadaye kwenye maisha yao. Na mimi nikawa na mchango nimeweka. Kwa hiyo nikamwambia bana, ile mimi sikukwambia tu, lakini nilitoa kama maana ingekuwa tabu kukwambia nimekupa, ingeanza maswali amenipaje.
Mm. Mm.
Kwa hata hiyo nimetoa tu, nikasema wacha nikae kimya, nimejiweka kwenye majaribu, kama bana ile nilisahau na kuna maana umeandikwa wewe nitatunza siri, mke wako sio hatojua na nini na nini.
Mm. Anataka akupe kulipa fadhila.
Nikaona bwana hapana, kwa sababu nyumba hii na hii na ni sehemu ambayo mke wangu anapita, anaenda kazini, anarudi, hii na hii na huyu na yeye anatoka pale anakuja hapa anakaa na huyu dada.
Utamvua nguo.
Wanawake hawezi, wataambiana tu. Sasa ipo siku mke wangu atakarofisha hapa, ataambiwa ah bwana we kiko hapa.
Atamsimulia mtu.
Unasema nini bwana?
Una lolote
Mumeo tunajua anatoka na fulani.
Na wacha nikwambie, kwa sababu ya hiyo kitu iliyotokea, yule dada kumbe yeye alishaweka mitego, nadhani alishaanza kuongea na mwenzie. Kwa hiyo mtu wa nyumba ya pili wanaokaa naye, siku moja mke wangu akasimamishwa, kaambia bwana, kuna rumors nimezisikia hapa, huyu dada hapa anatangaza, anamwambia mwenzie kwamba kama kuna maeneo inaweza kukawa na mahusiano na mume wako, lakini huyu baba sisi tunavyomuona, na unajua of course mimi natengeneza mazingira ya seriousness kidogo kwa
mumeo.
Yeah.
makusudi tu, ili sitaki
Watu wakikuona wasione
Mazoea.
wale sio mtu mwepesi mwepesi.
unaingilika ingilika.
Hapana. Akaja kwangu wife akaniuliza, bana, kuna story hapa mtaani ipi? Akaniambia, ndo nikakitoa kile kimessage sasa, ndo wakati wake.
Kikaratasi.
Nikamwambia soma hii. Aliposoma nikamwambia sasa huyo yeye. Nenda sasa kamuulize bana, vipi?
Mm. Hii barua kimeseji chako hiki hapa.
Hii vipi message? Kwa hiyo story hapo ikawa imejifuta yenyewe sasa moja kwa moja.
Imeisha.
Okay.
Ndo maana nilitunza mimi, nilijua kwamba ipo siku inaweza ikatokea au wife atakeshajifungua iko safi, na bwana hapa mtaani kuna issue, kaa na huu mzigo.
Zikaja kelele hapo.
Kwa hiyo
Sawa. Hapa tunamalizia jemedari. Ukiwa kama baba wa familia, watoto, mke, kuna kitu cha kujifunza kwamba wakati mwingine si kwamba uwezo wa kutembea na yule dada wa kazi nani huna, ila ni heshima, si
Alikuwa hana, hapana.
ya kiasi kikubwa sana ni kwangu mimi ni heshima.
ndio?
Heshima ya kwamba nimekwambia namna tulivyoishi na marehemu mama yetu, alivyotulea kuheshimu wafanyakazi, kuona ni sehemu
Kweli.
Ya familia.
ya sisi, sehemu ya familia. Hasa utakuwa mtu wa ajabu sana kama ni sehemu ya familia yako alafu unatembea naye. Sisemi kwamba haijawahi kutokea. Mimi nimewahi kushuhudia kwetu huko huko Mtwara, mtu katembea na mwanawe wa kumzaa na mke wake akawafumania. Kwa hiyo hivyo ni vitu sio vya kawaida, it's an ordinary, unaona? Lakini sasa sisi pia mazingira uliokulia, kwa hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni heshima ya familia yako wewe, kwa maana ya mkeo na watu wanaowazunguka. Kwa mfano mimi naishi na mtoto wa dada yangu mkubwa, Jeli yuko pale, yuko shemeji yangu Saidi mkubwa, hao wote they are more than 20. Sio? Wako pale watakaposikia, nao ni vijana wa mtaani pale. Kwa mfano watakaposikia mzee sasa kuna sehemu au mnagombana ndani na bi mkubwa wao, kisa umevuka barabara ya pili, umefanya issues zisizoeleweka, wale unawajengea picha gani?
Lazima usete mfano.
Kwa sababu tumeshasuluhisha mambo kadha kadha wa vijana.
Sawa.